Jamani. Tena mimi mwenyewe si unamfahamu?
Sawa madam.
Ama naona vipi?
Hapana, nini nabaki tumekimbia.
Ama naona vitu zangu?
Ni yeye.
Ah.
Vijana,
Jamani.
hata mjaribu kutoroka hamwezi.
Tena mwenzako anapepea.
Nakwambia huyo ako na nguvu.
Tena ametoka wapi?
Ende wapi msiende, bado niko kila mahali.
Jamani, mpumbavu huyu tena.
Mama huyo atatushinda nguvu huyu.
Tena mwenzako katoka wapi? Tena vipi wewe? Tena nguvu zenyewe amezitoa wapi?
Huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi anataka kutumaliza kwa hii msitu.
Ah!
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniongeza nguvu. Na hata hivyo, mipango yenu yote nimeyasikia mkizungumza,
Jamani mwanangu, jamani tulia. Ah!
na hakuna kitu mnaweza fanya.
Jamani mababu.
Kijana,
Mimi usiniite mtume.
ni mara ngapi nimekukataza kuhusu hii kazi?
Mtume mimi usiniite.
Hata huyo Masai mnaenda kumwangalia kule kanisani,
Huyo lazima tumalizie.
mnajidanganya sana, kwa sababu kule amekingwa sana,
Huyo lazima tumalizie mtume huyo.
na hata sasa hivi anasaidika.
Aya, acha tuone.
Anasaidika vipi? Mimi mwenzangu najua vile na ambavyo nilivyomfanya.
Huyo tunamaliza. Na utafanya kitu.
Tena hiyo ni mali yangu.
Hata nawapa fursa muende kule kanisani,
Huyo tutamaliza.
hamwezi mmaliza.
Na utafanya kitu.
Nyinyi ndio mtaanza kumalizwa.
Anayetumaliza ndo nani?
Nawe pia tutakumaliza.
Nguvu ninazo sasa hivi, hamniwezi.
Pia wewe tutakumaliza.
Nimeongezwa nguvu na Mwenyezi Mungu.
Tena mwenzako umefuata nini hapa? Kuna biashara yako hapa? Umefuata nini?
Huyu ni mchawi.
Nimesikia kila kitu mmezungumza.
Kwa hiyo
Kwa hivyo huyo Masai hata hamtampata na hamtampata hata kamwe.
Masai tunamalizia kesho.
tena huwezi ukazuia. Tena kuna kitu ambacho utakachokifanya baba, nicha nikwambie.
Masai shughuli yake inaisha kesho.
Tena hiyo litie kwenye akili zako. Muone huyu. Sio nafikiri utakuja hapa na vinguo vyeupe hapo unadhani utanishtua eh?
Hata wewe mama hutaweza kujifungua.
Nitajifungua, acha nikwambie.
Masai tunamaliza kesho.
Tena na Masai na mwenyewe namaliza kesho. Vipi wewe? Tena biashara zangu unazingilia za nini?
Huyu ni mchawi.
Hauna kazi nyingine unaweza ukaifanya?
Hamtakubali watu wakae na amani.
Watu wa gani hao?
Tua gani?
Tena watu wa gani kana amani?
Masai tunamalizia.
Tena Masai mali yangu hiyo.
Mnateka watoto nyara na si vizuri hata kidogo.
Tena baba nikwambie, haikuhusu. Wewe nenda zako kule na umetoka, basi rudi huko.
Na Masai lazima tumalizie.
Tena wacha nikwambie, mimi nikashafunga watu tayari, mimi nishafunga watu.
Hakuna kitu mnaweza kifanya.
Masai tunamalizia kesho.
Yaani muone upumbavu eh?
Huyu ni mchawi.
Hii ni pepo ishindwe,
Huyu ni mchawi huyu.
pepo mbaya ushindwe katika jina la Yesu.
Madamu aniita pepo wakati unaleta mtoto wenyewe.
We nawe basi toka hapa wewe na maombi yako ya
Ah!
Nana tulia.
upumbavu.
Shindwe kabisa,
Huyu ni mchawi huyu.
Tena wewe basi nakuonya.
Kijana unaniita mchawi.
Haya majina, haya maneno na
Huyu ni mchawi.
Hakuna kitu unaweza kifanya mama.
Bi Malindi huyo mfukuze.
Hata huko Malindi lazima tutakurudisha huko huko,
tena baba hamuwezi. Tena unaona mimi hapa eh?
na lazima urudi kuzimu.
Tena hamuwezi. Kuzimu nitarudi siku ambayo nitataka. Sio binadamu tu ama kikaragosi tu.
Hautakuja kusumbua wanadamu humu duniani.
Unadhani wewe kubadilisha mavazi basi kuna tofauti yoyote? Ama unafikiri wewe kutoka hapa sijui kwenda pale kuzunguka hivi? Unadhani nibabaisha?
Kwa hivyo uogopi,
Naogopa nini baba?
basi utajionea. Kwa sababu
Mtume tutaua Masai.
Mwambie baba, mwambie.
Na utatuzuia.
Tena hatuwezi tukafika mahali ambapo tumefika basi na mtu aje hapa tuzuie.
Na utatuzuia. Pia wewe tutakuua.
Hauwezi.
wewe dada takubali kuachana na hii biashara,
Chana na wewe unamuulizia nini?
siwezi nikakubali.
basi utajionea yale hujaiona.
Hakuna kitu sijaona mbele ya macho yangu.
Basi mwenzangu niambie umefuata nini hapa?
Wewe ni mchawi.
Umefuata nini? Tena na wewe mwenzako nyamaza hapo, mimi ndo mchawi hapa.
Kitu ya kwanza,
Tena wewe nao nisikusikie nao maombi yako ya upumbavu hapa eh. Tena hao majina na mbona nimesikia umetaja taja hapa sio mbele yangu. Nenda kwa huko ama nenda kumtaja na huyu.
Sawa.
So hapa muone huyu. Anashindwa nini?
mwachilieni mtoto huyu.
Kwani wewe ni nani?
Yaani baba una utani eh? Mali yangu niachilie. Mimi nikupe kitu na ambacho ni changu.
Mbona utumie akili?
Umewahi kuona akili za kwako baba?
Kwani wewe ni nani?
Ni kwa nini unataka kumuuza mtoto wenyewe?
Tena nimuuze viungo vyake ama niinywe damu yake ama nifanye kitu ambacho nataka naye, basi haikuhusu tena kilema chenyewe, ndio maana mimi mwenyewe nakipenda basi.
Mtoto huyu haumhurumii na ni kilema.
Tena nguvu zangu hizi hapa, muone huyu.
Wewe ni nani?
Basi naomba uondoke.
Nyinyi msipokoma hii biashara,
Wewe ni nani?
Yaani baba huchoki.
siku yenyu ya mwisho itafika.
Wewe ni nani?
Na hata hivyo sitakubali mumwangamize mtoto huyu.
Yaani kama mtoto mwenyewe namuangamiza. Kama unaweza basi mchukue, tembea vile ambavyo umezoea.
Na Masai tunamuua.
Naondoka naye mpende msipende.
Na Masai tunamuua.
Mimi mwenyewe nishakuzoea kutembea. Haya basi, mchukue, tembea naye jinsi ambavyo umezoea.
Na Masai tutamuua.
Masai hautampata hata kidogo.
Yaani
Ngoja utaona, utajua nimenyoa.
baba muambie hatuwezi tena tukazinyoa nywele basi na tuko tumkose.
Tutamuua. Hivyo.
Hatuwezi.
Mjue sasa hamna nguvu hata kidogo.
Tunazo.
Tunamuua.
Naondoka na mtoto huyu, na nikirejea itakuwa ni tafadhali.
Enda.
Kwa hivyo zingatia kila kitu unachofanya. Wewe mama,
Utaondoka naye baba, lakini na mimi subiri hadi kesho. Mwenzangu utanijua tena utanitambua. Unafikiri kwenda na huyu kuna kitu ambacho umekifanya? Unafikiri kwa kwamba mimi nakuogopa? Subiri nimshike huyo kijana hivi na mikono yangu. Yaani baba, wewe nitakumaliza.
Wewe mama unajigamba na hata hivi sasa una nguvu,
Haijalishi, subiri hadi kesho basi baba.
na biashara zako zote naziharibu.
Naendelea basi. Mimi mwenzako tena sijali wala sibabaiki.
Kwa leo naanza na huyu mtoto.
Tena kama watoto ni wengi basi nenda kule kwenye store yangu kawaendea wale watu wengine 20. Kama unajiona kwa kwamba umeshazipata nguvu basi ya kubishana na mimi. Nenda kule kwenye store yangu basi, nenda kawachukua watoto 20 wako huko.
Usiwe na wasiwasi. Maombi tunayoomba lazima tutafika huko.
Maombi, maombi kila wakati, naomba maombi, naomba maombi. Nyinyi nanyi nyanyukeni hapo wapumbavu nyie. Mnapigwa tena mnaendelea kukaa mahali pamoja.
Wamelemewa hao wenzako. Kisha usidhubutu hata kumguza Masai.
Wewe subiria.
Masai tutamuua.
Tena siku ni kesho. Kama vita basi tutaipigana.
Haya basi, nimekupa fursa, jifikishe kule naye utajionea.
Masai lazima tumuue.
Tena zoea basi eh.
Wewe ndo utakufa wa kwanza.
Iwezekani.
Eti unajiita Mavoko,
Iwezekani.
Amina.
hauna jina hata.
Amina. Na Masai tunamuua.
Iwezekani.
Yaani baba nikuulize, umefuata hapa uje upige kelele sababu mwenzako mimi unanipigia kelele tena unafanya mtoto wangu anataka kutoka.
Hakika.
Yaani unanipigia kelele.
Nawapa onyo,
Tena hizi onyo zenu kwani haziishi? Kuna siku naomba onyo zenu zitaisha kweli? Kila mtume kile karagosi akifika mahali ambapo nilipo ni onyo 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 kila siku.
tutakapokurudisha kuzimu,
Kuzimu gani basi? Kuzimu naenda na wewe. Kuzimu tuenda pamoja. Kama kuzimu basi mimi na wewe tunaelekea huko.
basi utajua kazi ya Mwenyezi Mungu haichezewi.
Tena pia utajua kuwa kama kazi ya kuzimu pia haichezewi.
Tutakurudisha huko huko,
Harakisha basi, nasubiri unirudishe.
uende ukakae na wenzako.
Wenzangu wa gani? Mimi baba, mimi peke yangu mimi basi eh. Mimi niko peke yangu. Tena mimi sinanga hata mwenza hata. Sina.
Leo mna bahati, nilikuwa tu namuokoa mtoto huyu,
La sivyo
ningewamaliza nyinyi wote,
tena uoga na ambao unazungumza.
Jaribu.
lakini kwa nguvu ninazo nawapa fursa mfanye kitu mnachotaka.
Masai tutaua.
Haya basi.
Zungumza tu.
Sasa tunaua. Na utafanya kitu.
Mmetangaza hali ya hatari. Na mama wewe utajua ujui.
Mimi mwenzako basi najua hadi ya kuzimu. Na najua hadi ya huko kule na ambako unakotoka. Yule na ambaye hajui ni wewe hapa. Kitu kingine unajua kuhusu kuzimu?
Basi
Hamna.
utajua wale wote ulioandika kazi
Yaani baba mdomo tu ndio kitu na ambacho unakijua.
tunawarudisha kuzimu,
Sasa nisikilize.
na hakuna hata kama wewe hata mmoja.
Basi vita ni kesho. Vita inaanza kesho. Subiria tu. Mimi na wewe tutapambana.
Basi nimewapa fursa, tutapatana.
Nenda basi nawe pia nenda kajipange.
Kwa leo tu nimejifikisha kutangaza hali ya hatari.
Tena ukatangaza kule na ambako hakufai.
Hamna.
Tena umemtangazia yule na ambaye huwa hajali chochote.
Usiwe na wasiwasi, utajionea.
Jamani mpumbavu. Tena ameshafikisha mahali ambapo anachukua kitu ambacho ni changu tena anapotea nacho. Tena mpumbavu anaongea na wewe, tena fanya nini hapo?
Mbona nakwambia mtume? Mtume katukimbiza.
Tena yeye nyanyuka hapo. Nyanyuka muone huyu.
Mado umeona huyo mchawi?
Tena muoga yeye.
Ule ni mchawi ule. Ule amekuja kutuua huku msituni.
Tena hiyo hainijalishi, basi nisikize.
Ndio.
Ukitekeleza kitu ambacho nilikwambia, mimi mwenzako nitakupata nguvu, basi nitakukinga.
Ule jamaa atatuua.
Hawezi.
Lakini mimi namuonyesha.
Ukishamleta Masai ni hivyo. Hicho ndio kitu ambacho ninachohitaji. Masai peke yake, tena mambo yetu yarudi kwa kawaida.
Kesho Masai tunammalizia.
Tena mwenzangu, basi kesho nimetangaza vita.
Ule ni mchawi ule lazima pia yeye akufe. Nani umeona?
Nimeona hata mimi nimeshangaa tu.
Kwa jamaa mimi niko na dawa yake.
Lakini hamna shida.
Shida ipo. Yule jamaa mjinga. Anajifanya mtu wa Mungu na ni mjinga.
Alikuwa ametokelezea wapi?
Mwenzako hata pengine mimi mwenyewe sijui kule nambako ametoka. Tena mimi mwenyewe sikufikiri kwa ya kwamba anaweza kuwa na hizo nguvu.
Kwa sababu sura ukimuona unamfahamu, lakini mavazi hatuyajui, hatujayaona.
Ule ni mchawi. Huwezi jua mchawi.
Lakini hiyo sio shida. Wewe nileta kile kitu na ambacho ulichoniahidi.
Kweli ndo leo
Ukishaniletea huyo mpumbavu basi ni hivyo. Sawa eh?
yule jamaa ndio madam. Yule jamaa anavuruga watu huku. Yule nafaa tunamkimbiza.
Usijali, nitapambana naye.
Hapo kesho Masai lazima tumlete. Manake hapa kuna hatari, hali ya hatari ishatangazwa.
Yaani baba mwenzako huyo kijana, acha nikwambie ukweli. Ameniweka uoga sababu sikutarajia anaweza kawa na hizo nguvu. Sikutarajia.
Yule baba yule. Mimi naogopa.
Basi naomba basi muondoke. Wewe nendeni zenyu. Baba mama, fanya kile kitu ambacho nilichokuambia. Wewe nenda zako.
Sawa. Nafanya.
Haya basi. Wewe nenda kajipange. Haya, nenda na mwenzako, nendeni mkajipange.
Na sasa je akatokea tu kighafla katu tuko safarini.
Sasa hivi nitafanya nini? Nataka kuishi na mimi hapa. Tena kule kanisani lazima uende. Nataka kuishi na mimi hapa.
Nana.
Anataka kuishi na mimi hapa huyu.
Iwezekani.
Ondoka basi, hakuna kitu atakachokufanya tena, hawezi akakufuata kwenye barabara.
Aha.
Niendeaje?
Njoo.
Yaani umeingizia nini?
Nendeni. Tena wewe nawe nenda kanisani.
Yule jamaa.
Nenda kakaya huko baba. Yaani huyo mpumbavu kweli kweli amezipata nguvu.
Alafu mimi mwenyewe hapa nguvu zangu zinaendelea kuisha. Yaani kesho nisipompata huyo kijana Maasai, jamani mimi mwenyewe sijui itakuwa vipi. Sijui itakuwa vipi. Ah, jamani mababu. Kwa mara ya kwanza tangu kuzaliwa kwangu basi nimepewa uoga na mtu. Tena kikaragosi. Tena mimi mwenyewe kuna kitu ambacho nakiogopa. Lakini sasa huyu kesho mimi sijui itakuwa vipi. Yaani mababu, naomba msaidie huyo kijana aweze kuniletea huyo Maasai. Sababu kafara nisipoitoa sijui itakuwa vipi.